Lakini tunarudi kwenye lile ambalo liniuliza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakesha kwenye mitandao kutunga habari za uongo dhidi ya viongozi, dhidi ya wachezaji na benchi la ufundi na kadhalika. Sisi tuliacha uhuru wa watu kutoa maoni kwa sababu tunaamini kabisa kwenye maoni yao na fikra zao zitatusaidia na sisi kujijenga. Lakini sasa unatumika vibaya. Kwa mfano huyu ambaye yeye ameitisha mkutano, hana mamlaka kuitisha mkutano. Mkutano wa wanachama wa Simba unaelezewa akasome katiba. Katiba ndiyo inayotoa room ya wanachama wa Simba kukutana. Yeye anaitisha kama nani? Viongozi ngazi ya wilaya wapo, viongozi ngazi ya mkoa wapo, na viongozi ngazi ya taifa wapo. Afuate taratibu. Anachosema kwamba yeye ameruhusiwa na polisi, sawa, kama ni mkutano ambao unahitaji watu wengi, hata wenye madaladala, si watu gani, si wanakutana tu. Lakini sasa atakapofikia yeye maamuzi hayo kwenye huu mkutano wake yeye, alafu anaenda kuyapitisha wapi? Hawa ni aina ya watu ambao kwanza hata maelezo yake aliyokuwa anayatoa ni mtu ambaye anafikiria zaidi swala la uchochezi. Anasema kwamba oh, mwekezaji sisi tuko naye. Nani ambaye amesema hayuko naye? Sisi ndo tunayekaa kwenye vikao. Maana umeuliza hapa mwanzoni kwamba ehe, ninyi mnafanyaje kazi? Mimi nafanya kazi na Mohamed na sijawahi kuwa na ugomvi naye. Mohamed mimi ni rafiki yangu, na kwa ambaye hajui mimi nimejuana naye zaidi ya miaka 30. Tunajuana, kila mtu yuko upande wake na tunashirikiana, na hatujawahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote. Sasa anaposema mwenyekiti wa Simba ana ugomvi na Mohamed, huo ugomvi unasababishwa na nini? Unajua mtu anapokuambia bana hilo ni shati, unaangalia kama sio shati, lazima akupe sifa kwamba kwa nini hilo sio shati. Anasema tu. Sasa mtu anasema ana ugomvi, ana ugomvi na nani? Umezungumzia hapa, baadhi ya wajumbe wameelezea hivyo ni vitu ambavyo vilitokea kwenye vikao, na tumesema kwamba hata kama wamesema na yeye mwenyewe amekiri kwamba hili tutakuja kulijadili ndani ya vikao, alafu tutatoa taarifa kwamba hatua tuliyofikia kwenye kuliweka sawa hili ni hii. Kuna vitu ambavyo vinakuwa tayari kwa ajili ya public consumption na kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko tayari kwa ajili ya public consumption. Kwa hiyo yanapotokea tofauti siku zote, na hili ni jambo ambalo wanasimba wote wanatakiwa waweke ndani ya vichwa vyao. Sisi tunaoamini katika Uislamu tunaambiwa kwamba mnapokuwa na ugomvi ndani, akitokea adui, kwanza ninyi wenyewe mnaacha ule ya kwenu pale ndani, mnapigana na adui, alafu mkirudi ndio mnakuja kujadili tofauti zenu. Sasa wao wanataka tupigane sisi wenyewe, alafu maadui zetu wanapiga hatua. Leo hii sisi ni watu kweli wa kushutumiwa na mambo mengine wanayatengeneza wao tu. Kwa mfano mmoja, mimi nimecheka sana. Kuna mtu mmoja ameandika kwenye mtandao wake, anasema huyu mwenyekiti huko anakoelekea anatakiwa apimwe akili. Yeye amechukua kitu ambacho mimi hajanisikia nikitamka, wala hajawahi kuona mimi nikisema, lakini yeye ndo amechukua ameweka kwenye mtandao wake, anapata faida. Kwa hiyo sisi sasa hivi tulichoamua, tutachukua hatua. Tunazo kamati za nidhamu, kamati za maadili, tutawapeleka wanaohusika katika hizo kamati, na yatakayotokea huko yatatokea. Lakini yani unajua kila kitu kina ukomo wake. Mimi nadhani sisi tumeruhusu sana huo uhuru. Waangalie mfano wa vilabu vingine. Kuna vilabu ambavyo yani akipita kiongozi wao wote waliokuwa kama wamekaa, hata kama ni watu wazima wala nini, wote wanatakiwa wasimame kama wako jeshini. Sisi hatuna hayo.
Labda kuna jambo moja ambalo limetokea hapa karibuni, na nafikiri nyie kama viongozi ni kukaa chini kuona namna ya kubadilisha ile perception iliyokuwepo kwa mashabiki, kwa sababu ukisikia watu wanasema upande wa uongozi wa wanachama unamkwamisha mwekezaji utoke, ni kama vile utaratibu ambao unaendekezwa na unaendelea bila kufanyia kazi kwa pande zote mbili.
Ndio. Naam.
Alikuwepo upande wa wanachama wa kina Swedi Nkwabi wale walipigwa pressure wakaamua kubwaga wakaondoka zao, si ndio? Na imekuwa kama utamaduni sasa, ikionekana kwamba upande wa wanachama wa viongozi wa Simba upande wa wanachama ni kama vile wapo kwa ajili ya kumkwamisha mwekezaji
Sasa ndio maana nilisema mwanzo kwamba umeliweka vizuri hilo kwamba upande wa wanachama unamkwamisha mwekezaji.
baadhi.
Sasa anaposema wanamkwamisha, waseme kwamba wanamkwamishaje. Mimi nimemsikia Mohamed akisema kwamba Kuna baadhi ya watu wanatengeneza mfumo ambao unakwamisha transformation kukamilika. Hakuwataja hao watu, lakini ndani ya vikao aliwataja kwamba kuna hawa na hawa ndio ambao wanakwamisha. Na kusema kwake kule ni kwamba sisi ambao ndo tumeshika dhamana ya kuongoza tuchukue hatua ili tuweze kukamilisha hili jambo lifike kwenye ukamilifu wake. Na hatua hizo ambazo tunazungumza zimeshafanyika. Sasa hivi tuko kwenye very final stage ambazo zinapelekea hili jambo kukamilika, transformation yote, ili uwekezaji ule uendelee huko kote huko, na mpaka hii kufikia kufanya marekebisho ya katiba, kufanya nini. Mimi nimeingia kwa watu wengi wanadhani labda mimi nimekuwa mwenyekiti wa Simba kwa zaidi ya miaka 20. Mimi sasa hivi ndo kwanza yani ninatimiza labda mwaka wa 3. Kwenye kipindi hiki marekebisho ya katiba ambayo yalikuwa yanatakikana, nimeshirikiana na wenzangu ndo tumeyafanya mwaka jana. Na mapendekezo yalivyokuja mwaka huu mkutano mkuu umepitisha yote katika kuhakikisha kwamba bana, sasa hivi tunataka kutoka kwenye stage hii. Watu wameclaim tangu kipindi mchezo wa mpira Tanzania ukiwa ni amateur. Sasa hivi tunaenda kwenye professional football. Kwa hiyo tunapoenda kwenye professional football lazima tuweke vitu vikae katika mfumo unaoeleweka. Na ndio maana unasikia kwamba timu inasimamiwa na board. Board inasimamia management. Management ndio inayosimamia benchi la ufundi. Kila mtu yani amejigawa katika eneo lake. Si rahisi mimi kwa mfano jambo ambalo linatokea huko uwanjani, uwanja wa Taifa mathalan, umekaa kule juu ni zaidi ya mita 100 au 150. Mtu anakutumia message anamwambia mwambie kocha amtoe fulani. Sasa mimi kocha pale namfikiaje kwenda kumwambia amtoe mtu?
Sasa una mawasiliano naye
Lakini tunaweza nikaita hiyo katiba, labda tukibreak hapa nitakusomea ni jinsi gani ambavyo marekebisho yalifanyika na serikali msajili wa vyama vya michezo ameipitisha katiba hiyo ambayo inakwambia kwamba inamtamka mwenyekiti wa Simba atakuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi, au inaweza kugeuka, kwa sababu not necessarily mwenyekiti wa Simba anaweza kaja kuwa mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti atatoka upande wa mwekezaji. Yani hiyo ina reciprocate.
kwenye hizo, yani kwa hiyo inategemea hizo nafasi mbili.
Ewa, iko hivyo. Lakini unaposema kwamba sisi hatuna chombo, nadhani huko ni kutuonea. Tumefanya mkutano mkuu mara ya mwisho mwezi wa kwanza mwaka huu. Si ndio chombo chetu tunachokutana? Na wajumbe wa bodi huwa wanakutana. Vikao vya bodi kwa mwaka viko 4. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unasema kwamba sisi hatuna chombo cha kutukutanisha. Hiyo
Ni bodi ya Simba Sports Club ama ni bodi ya Simba Sports Club Company Limited
tunapoenda kwenye mazungumzo ya kuendesha timu, tunazungumzia bodi nzima ya Simba Sports Club ambayo ni upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Lakini sisi tunafanya mikutano, Simba Sports Club inafanya mikutano kila mwaka. Na kabla ya hiyo mikutano huwa tunafanya vikao. Utaenda kwenye mkutano pale bila kuandaa na
ambao ni vikao. Unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
Naam.
Nataka nifahamu sasa nje ya bodi ya wakurugenzi ya ambayo inawakutanisha wawekezaji pamoja na wawakilishi wa wanachama, ni wapi Simba sasa Sports Club kama timu ya wanachama inakutana yenyewe na kudiscuss maslahi yao? Kwa mfano sasa hivi bodi imevunjika, si ndio?
Bodi haijavunjika.
Bodi haijavunjika. Wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji hawapo, wamejiuzulu, si ndivyo?
Wapo.
So wamejiuzulu, bado hawajateuliwa wapya
Wamejiuzuru baadhi.
baadhi, si ndio? Lakini upande wa wanachama wapi nyinyi sasa kama upande wa wanachama mnazungumza maslahi ya klabu ili kwenda kuwasilisha kwenye bodi?
Ndio. Unaposema wapi inamaanisha ni venue au pale ambapo katiba inatoa nafasi ya wao kukutana.
Yes.
Katiba inatoa nafasi ya kukutana muda wote tunaoamua. Lakini ile ambayo ni mandatory ni ile ya mkutano mkuu wa mwaka ambao unafanyika kila mwaka na haijawahi kuacha kufanyika.
Dauda.
Okay, kuna swala la kutukana na kushutumu viongozi. Hapa au kabla sijakwenda kwenye ile, hebu tumsikize kwanza mmoja hapa, anaitwa Mohamed Hamisi, mmoja wa wanachama wa Simba.
Habari za wakati huu hapo studio. Yes, kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama wa klabu ya Simba na msemaji wa tawi la Simba VIPA. Ningependa kushare maoni kidogo kulingana na kadhia hii ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwanza kwa kile ambacho amekifanya mwekezaji Mohamed Dewji Mo kurejea ndani ya bodi ya klabu ya Simba kama mwenyekiti.
Wa bodi hiyo mpya mara baada ya kujiengua au kumwaga manyanga au kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Abdallah Tageni Mwene, kisha kukasimisha madaraka kwa aliyekuwa mtangulizi wake Bwana Mohamed Dewji Mo kuendelea na kijiti hicho. Wakati huo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wote sita pamoja na mwenyekiti wao wamejiuzulu kwa upande wa mwekezaji, huku wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa upande wa mashabiki au kwa upande wa wanachama wa asilimia 51 wakiendelea kubaki madarakani wakiongozwa na mwenyekiti Mangungu. Sisi kama wanachama nachofikiria kwa sasa, kwa sababu tayari sehemu ya uongozi umeshaachia madaraka, ilikuwa ni hekima bora na busara zaidi kama na sehemu ya upande wa uongozi wa wanachama ambao unasimamiwa na Murtaza Mangungu, nao pia ungeachia madaraka ili kuweza kupisha watu wengine sahihi wenye maono na vision na ambao wanaweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, ukizingatia kama uongozi ulikuwa ni huo huo na upande mmoja umeachia madaraka, maana yake upande wa pili pia nao ulikuwa na tatizo ndani ya klabu ya Simba. Kufeli kwa klabu ya Simba ni collective factors, ambako moja ni uongozi ulishindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo, maana yake ni administration block. Leo timu kama Azam inaweza ikatuzidi ikaishia nafasi ya pili na Simba akaishia nafasi ya tatu. Maana yake ni kufeli kwa kubwa kwa maono, kwa beba maono ambao ndio kapteni wa jahazi hii, tunazungumzia viongozi. Lakini kingine, kuna eneo la usajili, wachezaji ambao walikuwa wasajiliwa na klabu ya Simba na wachezaji ambao walikuwa hawazingatii matakwa na haja ya uhitaji wa wachezaji ndani ya klabu ya Simba. Tunahitaji kiungo mkabaji, unaitwa Hemed Ismail Sawadogo. Tunahitaji mshambuliaji, unaitwa Pa Omar Jobe. Kwa hiyo ni mazingaombwe tu yalikuwa yakifanyika, pamoja na kwamba katiba haitufevi wala haina maslahi makubwa na wanasimba wote. Katiba nao pia klabu ya Simba imekuwa ni kikwazo kikubwa cha kuhamisha wanasimba kufikia ndoto ambayo wanafikia leo hii. Tunasimama na tajiri Mohamed Dewji Mo, tunajua alikotutoa, kaisaidia Simba pakubwa sana tangu iko klabu namba 106 barani Afrika mpaka leo ni timu namba 7 barani Afrika. Ni fedha za Mohamed Dewji Mo ndo zimetufikisha hapa. Sajili nzuri, usimamizi mzuri, na tukaona Simba ikaweza kufanikiwa kutawala soka la Tanzania la ndani na la nje ya nchi. Sisi msimamo wetu kama wanachama tunasimama na Mohamed Dewji Mo, lakini tunashinikiza upande wa viongozi kuanzia Mangungu na wale viongozi na wale wajumbe wengine wa bodi wote wajiachie ngazi, wajiuzuru na Simba mpya iweze kuanza kuanzia hapo. Kwa hiyo sisi kama sisi wanachama na mashabiki tuna kikao siku ya Jumapili pale Gwambina Lounge Temeke CC, tunakusanyika kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mambo yetu na tukabili na kadhia iliyopo ndani ya klabu ya Simba, kisha tutatoka na msimamo mmoja na kauli moja namna ambavyo tutaweza kwenda kwa ajili ya kujenga Simba yetu iliyo bora. Wana Simba wote mnakaribishwa Temeke cha Ng'ombe TTC siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi kuja kuhudhuria mkutano huo wa wanachama na mashabiki nchi nzima wa Simba ambao unaithibati na mamlaka ya jeshi la polisi imetupa kibali cha kufanya mkutano huo. Kwa hiyo njooni, msiogope, mje mtoe maoni yenu ili mawazo haya tuyatumie kuijenga Simba yetu iliyo bora kwa ajili ya mafanikio zaidi. Simba nguvu moja. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIP. Asante sana Klaus.
Mwanachama wako huyo umemsikia? Anataka wewe na upande wenu wote nayo mbwage manyanga.
Kwanza hilo tawi analolisema sio orodha ya matawi ambayo mimi niko nayo. Hakuna kitu kinachoitwa VIPA.
Tawi lini?
Huyu bwana yeye ana grievance zake dhidi yangu, na kwa kuheshimu utu siwezi kuzisema, lakini yeye anajua alichofanya na nilimzuia asifanye, ndio maana ame turn hostile. Lakini anyway, turudi kwenye content yake yeye kwamba anawataka wanasimba hao waliochaguliwa. Unajua uwezi ukahesabu idadi ya watu ambao wanaunga mkono uongozi uliokuwa madarakani na idadi ya watu ambao wako nje wanawapinga. Huyu labda pengine anasumbuliwa na homa ya uchaguzi ambao ulikwisha tangu mwaka jana, yeye ana habari. Lakini tunachoweza kusema tu ni kwamba sisi tumeweza kuainisha hayo kwenye vikao. Hayo mapungufu ambayo yeye ameyasema tuliyaainisha kwenye vikao, na ndio maana ikafikia hata wengine wakasema bana, sisi wacha tuwaruhusu wengine waendelee. Hata hivyo, yeye amezungumzia wachezaji wawili tu. Amemzungumzia Sawadogo na Jobe.
No,
Kwa bahati mbaya Sawadogo alipokuja hapa wakati wa pre-season akaumia. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anatoka kwenye national team yao.
Sio mchezaji wa kiwango kidogo hivyo. Lakini kwenye masuala yanayohusu uchezaji, dunia nzima hakuna timu ambayo ikawa na accuracy ya 100% kwamba umesajili wachezaji 10 na wote wakakliki. Ina take time. Mchezaji anaweza akaja akiwa hachezi vizuri kwao, akaja hapa akacheza vizuri. Kuna mchezaji anaweza akaja alikuwa anacheza vizuri kwao, akaja hapa asicheze vizuri. Mchezaji mwingine wa hapa hapa ndani anaweza akawa alikuwa anacheza kwenye klabu kubwa akacheza vizuri, akaenda kwenye klabu ndogo akacheza vibaya, au alikuwa anacheza kwenye klabu ndogo akaenda kwenye klabu kubwa akacheza vizuri. Hilo ni jambo la kawaida kutokea, na mimi kama kuna mtu ambaye atanithibitishia duniani, anipe timu 5 tu ambazo zimesajili wachezaji wote na wote wakakliki.
Wakaklik.
Kwa kweli yani huyo wala hatosubiri mimi wiki ijayo ni jiuzulu, nitajiuzulu hiyo kesho.
Okay.
Kuna
Lakini ninachoweza kusema, kama wanaweza kushutumu kwa wachezaji kama wawili au watano au wangapi walikuwa wabaya, mbona hawasifii kwa wachezaji waliosajiliwa na wakawa wazuri?
Okay, labda kuna kitu ambacho inaonekana wanachama wengi sana wana imani na Mohamed Dewji kuliko uongozi uliokuwepo. Labda nataka niulize, wakati Mohamed Dewji alipokuwa amekaa kwenye kiti kile cha mwenyekiti wa bodi, alikuwa anafanya nini na alipoondoka, alipokiacha kile kiti?
Kwanza hilo wewe ya kusema kwamba wanachama wengi wana imani na Mohamed Dewji, wewe hiyo umeitoa wapi?
Hiyo inahitaji takwimu hiyo. Basi sawa, naifuta hiyo kauli yangu. Okay, kuna baadhi ya wanachama wana base zaidi, wanaamini Mo ni mtu sahihi kuwepo Simba kuliko kuwepo nyinyi.
Mimi nimeshasema na narudia kusema leo,
Sasa ndo nataka nijue wakati Mo yupo pale madarakani, wakati Mo yuko mwenyekiti wa bodi, ulifanya naye kazi au?
nimefanya naye kazi.
Na wakati Mo kakaimisha kiti, mmefanya kazi.
Ndio.
Wakati yeye alipokuwa mwenyekiti alikuwa anafanyeje shughuli za Simba, na alipotoka shughuli za Simba yeye alikuwa anazimonita vipi au zilikuwa zinafanyika?
Nisikilize kwanza. Nimesema kwamba kipindi kwanza, mimi narudia kusema hili, niliwahi kulisema nikiwa hapa hapa Klaus. Mimi kwanza simchukulii Mo kama ni mwekezaji pekee. Namchukulia kwamba ni mtu jasiri ambaye aliyakubali kutumia nguvu na fedha zake kuisaidia Simba. Kwa sababu hata hiyo memorandum ninayokuzungumzia hapa ni yeye tu, imani yake ndio maana akakubali kufanya. Mtu mwingine angesema bwana, tufanye transformation
Mpaka kila
Tumalize.
zikamilike alafu twende. Wewe unaona mfano wa vilabu vingine hapa hapa nchini wana utawala kiimla, mtu anaamua kila kitu, yuko nyumbani kwake. Sasa hivi nani aende wapi, nani akae wapi, kwa sababu tu anatoa fedha zake. Lakini Mohamed hakufanya hivyo. Sisi tunamchukulia kwamba ni mwana Simba jasiri ambaye aliamua kuisaidia Simba, na ambaye anasema kwamba anamshutumu Mohamed, huyo atakuwa sio mwana Simba, huyo atakuwa ni mtu wa aina nyingine. Kikubwa ambacho mimi nawasikia wana Simba wakinieleza kwamba wanataka taratibu zote ambazo zitahusu uwekezaji ziwe ambazo ziko katika makubaliano na maridhiano ya pande zote. Na kwa ilivyo, hata sheria inakwambia hamwezi kuwa na mkataba bila kuwa na makubaliano, na hamwezi kuwa na makubaliano bila kuwa na maridhiano.